Naam, umewadia wakati wa Pitapita za kwangu, natumai basi utayari tupate kuenenda kwa pamoja. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nikujuze tu kwa kiduchu. Naam, niruhusu nianzie eneo la Batani. Batani kwa kule Ribe. Batani kule Ribe, yasemekana kwamba kuna mhubiri mmoja. Kumbuka basi huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu. Naam, tuzidi kusemezana hapa. Naam, yasemekana kwamba kuna mhubiri mmoja katika kanisa moja la mjini aliyealikwa kwenye kanisa la eneo hili alifokewa vikali na washirika aliposhauri warembo kung'ara kwa mitindo ya kisasa ya mavazi ikiwemo minisketi na mgongo wazi kanisani. Na kulingana basi na washirika, pasta huyo aliwataka wakazi kuacha ushamba na kukubali kutembea na majira. Na ni asema hivi: ninasikitika kuona warembo wakiwa wamevaa kama akina mama wazee. Hawa binti zenu mkiwapata mjini hamtaamini, kwani kuwa wanavalia mavazi ya kisasa. Mnawakazia bure hapa nyumbani, waacheni wavae kidijitali ili wapate waume upesi. Pasta alisema hii na huyo ni mhubiri. Yani unajua watu mmezoea mko kanisa lile la ushago, alafu mmezoea vile ambavyo mnavaa, alafu wamealika pasta kutoka mjini na pasta anakuja anasema watu wavalie kidijitali. Really? Ndiye alijua akajui. Kelele ile alipigiwa kwa kanisa, akaambiwa wache hiyo mambo yako ya dijitali, peleka huko. Wakamkataza. Unateta mambo yako ya town huku, wacha nayo. Ai, lakini has it gone that far? Yani inabidi pasta anaambia watu wavae, ukivaa miniskirt unapata mume. Ai, wacha za ovyo. Anyway, walimkanya, wakamwambia hayo imetosha na wakamkataza. Walimstopisha. Walifanya vizuri au vibaya? Yaani miniskirt ndiye inaolewa. Pamoja na mgongo wazi eti. Ai, huyu mchungaji naye. Ai, acha za ovyo. Anyway, yalifanyika eneo la Batani kule. Nikatoka kule basi nikavuka milima Mbonde nikafika eneo la Chuka mjini. Kule Chuka, kalameni mmoja alivuliwa viatu kwenye club moja, yani restaurant moja, ni bar and restaurant, ambapo basi yasemekana kwa kuteremsha chupa kadhaa na mlo bila senti mfukoni. Inasemekana kwamba jamaa huyo alibugia na kula kwa haraka hadi mwenye restaurant hiyo akashukwa. Alipotaka kuongezewa zaidi, alitakiwa kulipia alizokuwa amekunywa na chakula alichokuwa amekula, ndiposa akagundua hana. Hapo ndipo mwenye restaurant hiyo alimtoa viatu na kumtaka kuondoka. Akasema, naona viatu vyako ni vya bei ghali, ukipata pesa zangu utanileta. Unaendaje kwa restaurant na huna pesa? Na kweli amevalia tu vizuri, karibu pia mvue mpaka mavazi, lakini akamhurumia. Anyway, ni tabia mbaya, hiyo ni tabia chwara. Ukienda pale kama huna pesa, wacha za kwako, wacha za ovyo. Naam, nikafika eneo la Koyonzo kule Mumias, ambapo basi mzazi mmoja alisababisha fujo kwenye mkutano wa shule alipowaka akitaka wazazi wote waandaliwe ugali kwa nyama, la sivyo mkutano utamatike. Kwenye mkutano huo jamaa alisimama akitaka kujua mipango ya mkuu wa shule kuhusu maslahi ya tumbo zao, kwa kuwa saa za chamcha zilikuwa zimepita, huku matumbo yakiwaketa kwa njaa. Ilipofika saa 8, jamaa alishindwa kuvumilia, akasema hatuwezi kukaa hapa siku nzima tukipiga domo bila chakula.
Kongamano la kimataifa la uongozi Global Leadership Summit 2022 linakaribia.
Kwa hivyo jamaa akasema hapana, hatuwezi kaa hapa bila chakula.
Litafanyika Novemba.
Huyo jamaa, lakini unaelewa ni wapi? Ilikuwa eneo la Koyonzo, Mumias. Kwa hivyo mwalimu wa shule alijua ajui. Naam, ni katika Pitapita za kwangu mpendwa msikilizaji. Nikimalizia, nikafika eneo la kule Ndaroko kule Ganze, ambapo si kuna mwanadada mmoja wa hapa alitishia kuanika tabia mumewe ya kutembelea waganga iwapo angemfukuza kwa kushuku alikuwa akihanya. Inasemekana kwa mwanadada huyo alifika nyumbani akiwa amechelewa na kumweleza mumewe alikuwa kwenye mkutano wa chama. Na basi mumewe akamwambia hapana, wewe sasa ndakufukuza. Na akamwambia wewe ukinifukuza nitaambia watu wewe unaendanga kuona waganga. Sasa si ushasema? Unajua ni kama tu vile unaongea na mtu alafu anakuambia hata sitaki kusema wewe ni mjinga. In short amesema wewe ni mjinga. Sitaki kusema na ashasema. Haya ndio hayo mpendwa msikilizaji, katika Pitapita za kwangu. Ulimwenguni kuna mambo, lipi limekubamba zaidi? Naam, kuishi kwingi kuona mengi na kutembea kwingi kuona mengi zaidi. Ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye Pitapita za kwangu.
Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.